Kristo, ukarudishe agano la amani, ushindi, nguvu, mamlaka, utukufu, upendo, furaha vikawe katika mji huu.
Yesu Kristo, ukarudishe agano na amani, ushindi, nguvu, mamlaka, utukufu, upendo, furaha ikawe katika mji huu.
Amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Somo letu linazungumzia sanduku la agano. Amina.
Amina.
Sanduku la agano lilipotembea katika nyumba za wana wa Israeli. Amina, amina.
Amina.
Kila nyumba ilikutwa na staili yake, yaliombwa maombi ya aina ile iliyoko hapo. Amina.
Amina.
Kwa sababu utakuta nyingine ina majipu, nyingine kuna malazi, nyingine kuna ufukara, nyingine huwezi kukuta nyumba zote zinafanana. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Kwa hiyo wana wa Israeli walipotembea walikuta kila nyumba ina aina yake. Amina, amina.
Amina.
Na kila walipofika iliwapasa kufanya kazi kama Mungu alivyowabebesha sanduku la agano, ya kwamba litoke katika hekalu na litembee katika nyumba za wana wa Israeli. Amina.
Amina.
Ili waweze kufunguliwa watu wale mahali ambapo sanduku la agano limefika. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 9.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani, wana wa Lawi, waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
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 Musa alipoandika Torati, amina,
Amina,
akawapa Walawi. Walawi ndio walikuwa makuhani. Amina, amina.
Amina.
Walawi ndio waliokuwa makuhani. Walawi walikuwa ni kama watumwa katika nyumba za wana wa Israeli. Kwa hiyo wakabebeshwa sanduku la agano ili wakatembee nalo. Amina, amina.
Amina.
Unaposema Mlawi ni mtu mtengwa, aliyetengwa. Amina, amina.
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 Wakabebeshwa sanduku la agano ili wakatembee nalo, wakaende kushinda vita. Amina, amina.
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 Tukisoma mstari wa 10 anasemaje? Mstari wa 10.
Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba,
Kila mwisho wa mwaka wa saba, kila mwisho wa mwaka wa nini?
Wa saba.
Tuko ndani ya mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Mwezi wa saba. Ehe.
Wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa siku kuu ya vibanda.
Ehe. Wakati wa maachilio ni wakati wa mavuno, watu wanapovuna mazao yao kuyaleta nyumbani, ndipo Mungu anamwambia Musa, wakati ule sanduku la agano litabebwa, nanyi mtaenda kutembea katika nyumba za watu. Amina, Amina.
Amina. Amina.
Kwa sababu katika wakati ule mtu anapovuna mazao ndipo unapokuta ushetani unanyanyuka. Wakati mtu hana, huwezi kusikia anakuwa mkali, lakini kama hana, ana mipango 180. Amina, amina.
Amina.
Yaani wakati hana anapanga vizuri sana, lakini avipate mipango inakuwa mipya. Amina, amina.
Amina.
Unakuta anapanga mambo mengine. Kwa hiyo Mungu akaona ya kwamba wakati ule Musa awaamuru wana wa Israeli ambao wametengwa Walawi wakalibebe sanduku la agano. Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Sanduku la agano litakapoingia nyumbani mwao litaleta amani, litavunja ile miungu, litavunja uharibifu, litavunja nguvu ya uchawi inayoleta malazi wakati wa pesa kuingia.
Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kuna watu wengine wakati ambapo hawana kitu ni marafiki. Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo hawana ni marafiki, wakati ambapo ni wachafu ni marafiki, lakini wakati wa kuoga kujikung'uta, yeye ugomvi unaanza. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Nishai kuona baba mmoja anasema, huyu mwanamke hanifai. Hakufai pale wakati ambapo ulikuwa hauna, alikuwa anakufaa? Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivi ameshindwaje kufaa wakati ambapo, amina, amina, umepata?
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ni kwa sababu adui ameinuka katikati, anainuka kuwasambaratisha ili baadaye wafanye kuwa magofu katika maisha yao. Ndio maana tunakuta nyumba nyingi zimekuwa gofu kwa sababu ndani ya majumba yao haikuingia neno la Mungu wala hakujengwa neno la Mungu. Basi utakuta pale hamna maelewano katika ile nyumba, kwa sababu neno la Mungu ndiyo ukuta unaotulinda sisi, ndiyo nguvu inayotuponya sisi.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Niko Kilimanjaro kwa sababu ya neno la Mungu, ndilo lililonitoa kule nilikokuwa likanileta Kilimanjaro.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama singelikuwa neno la Mungu, wala nisingekuja huku kufanya biashara, mara na kule ilikuwepo. Amina, amina. Wala nisingekuja huku kufanya kazi, mara na kule zilikuwepo kazi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Tusome Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 25.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 26.
Ndiyo.
Twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina, amina.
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 Mungu akati anamwelekeza Musa, alimfundisha vizuri sana. Amina, amina.
Amina.
Jinsi ya kuweza kuwaongoza watu na kuwalisha neno la Mungu na kuwafundisha na watu wakalipenda neno la Mungu. Amina, amina.
Amina.
Maana imekwisha kutengenezwa Torati na Kristo amekwisha kuitimiliza Torati. Na alivyosema akasema, sijaja kutengua Torati bali kuitimilizia nini? Torati. Amina, amina. Maana yake kama amekuja kutimiliza Torati, Torati inatakiwa kubebwa.
Amina.
Amina, amina. Kwa sababu ile Torati ilipowekwa pembeni mwa sanduku la agano.
Amina.
Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tumeleta neno hili katika mji huu. Lazima mji huu ubadilike.
Amina.
Lazima uzao wa mji huu ubadilike.
Amina.
Lazima nyumba hii ibadilike.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nyumba hii haitatembea tena katika mambo ya mababu, katika mambo ya mila, mambo ya kale ya mababu, kwa sababu mji huu, amina, ni mji uliomkaribisha Yesu kwamba hafike katika malango yake na aliweke agano lake na avunje ule uchawi.
Amina. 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 Amina.
Maana neno la Mungu ni nyundo ivunjao na kusambaratisha, ni nyundo ya chuma ivunjayo miamba.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Hata kama miungu ya mji huu ilikuwa ina maagano, leo yametenguliwa, limeanza agano jipya.
Ndiyo. Amina. Jipya.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Limeanza Agano Jipya.
Amina.
Kama palikuwepo kanuni ya kwamba mji huu na kanuni hizi, kanuni zile zimetenguliwa, kwa sababu neno la Mungu linapoingia katika mji linataka kutengeneza mji.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Neno la Mungu lilipoingia kwenye nyumba ya Ibrahimu likambadilisha Ibrahimu akawa mtu mwingine.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Rutu alipolikataa neno la Mungu, kilichomkuta Sodoma ikateketea.
Ndiyo.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi. Lakini Ibrahimu alipolipokea neno la Mungu akawa mbarikiwa, akawa baba wa mataifa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amina, amina. Hata Kristo mwenyewe akajivuna juu ya matendo ya Ibrahimu,
Amina. Ndiyo.
akasema kama nyinyi mungelikuwa watoto wa Ibrahimu, wala msingewaza kuniua.
Ndiyo.
Maana yake Ibrahimu hakuwaza kumwacha Mungu, hakuwaza kutengana na Mungu, hakuwaza kulitengua neno la Mungu, alilitunza agano la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na akalitunza katika hali ya kwamba na Mungu naye akaona thamani ya kwamba Ibrahimu ana thamani katika maisha yake, na hata watu wote watakapohubiri watalitaja jina lake, watajivuna kwake ya kwamba sisi ni watoto wa Ibrahimu.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Neno lilipoingia ndani yangu likanibadilisha, nikawa siwezi tena kukaa mtaani, nikawa siwezi kuishi maisha ya kiuni, nikawa siwezi tena kuishi maisha ya kale, nikawa siwezi tena kufuata mambo ya babu zangu, bali nikalifata neno la Mungu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na ndilo neno hilo linafanya nyinyi muwe hapa leo, ndilo linalofanya mtulie hapa leo, ndilo lililowakusanya hapa leo, ndilo linalotupa imani ya kwamba sisi tunaye Yesu hapa.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Lile neno lilipoingia, ndipo Mungu akaanza nyinyi kuwatengeneza muwe karibu, muje ili kumwabudu.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama lisingelikuwepo neno, wala msingelikuwa mnaamini kuja hapa, wala tusingelikusanyika hapa.
Ndiyo. Kweli. Kweli.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo katika mji huu, kinachoanza kutembea katika mji huu ni neno la Mungu.
Amina.
Ndani ya mji huu tunataka kuanza kuona jambo jipya.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kuona watoto wa mji huu wanaolewa, wanaoa, wanajenga, wanaendelea.
Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Maana neno la Mungu linapopokelewa ndani ya mji limekuja kuleta mambo mengine mapya yanayofuatana na baraka iliyoandikwa katika Torati.
Ndiyo. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu neno lililoandikwa katika Torati ni neno la baraka.
Ndiyo. Amina.
Mungu akasema, tazama, nimewekea mambo mawili. Amina, amina.
Amina.
Nimewawekea mambo mangapi?
Mawili.
Nimewawekea mauti, amina, amina, na uzima.
Amina. Ndiyo.
Maana yake anaposema nimewawekea mambo mawili, mauti na uzima, lakini anasema na kushauri, chagueni uzima, amina, amina, ili ukaishi.
Ndiyo. Amina.
Yaani Mungu anapendezwa kushauri ya kwamba basi nimekuwekea mambo mawili, mauti na uzima, lakini anakuambia basi chagueni uzima ili ukapate kuishi.
Amina. Uzima. Amina. Amina.
Maana yake Mungu anapendezwa na mtu anayepokea ushauri, anayepokea neno, anayesikia, anayetafakari.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Maana yake Mungu anapendezwa na mtu anayetafakari ya kwamba njia takatifu ni ipi na njia nzuri ni ipi.
Amina. Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama mji huu umesikia sauti ya ushauri, umesikia sauti ya kwamba tunaleta sanduku la agano.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na sanduku la agano linaanza kutembea, na sanduku la agano ni neno la Mungu litakalotengeneza miji, litakalotengeneza mji, nao wakatupokea hapa.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Miungu yoyote inayojua Lina maagano juu ya mji huu yamevunjwa.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yamefanyaje?
Yamevunjwa.
Yamefanyaje?
Yamevunjwa.
Ninapoongea hapa, naongea mpaka kwenye shina lao, naongea mpaka kwenye makao yao, naongea mpaka kwenye ngoma zao.
Amina. Amina. Amina.
Mji huu hautamwaga damu, mji huu hautachinja kuku, hautachinja mbuzi kwa ajili ya mzimu.
Ndiyo. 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 Amina.
Watachinja kwa ajili ya kula, watafuga kwa ajili ya kula, hawatatoa sadaka kwa majini, hawe mzaliwa, hawe mjukuu, hawe yoyote, hatatoa tena.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Yaliyokwisha kutoka yalikwisha.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu sanduku la agano lilipotembea ndani ya mikono ya wana wa Israeli, wakaishinda vita ya kila namna.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo hatuogopi kuongea ndani ya mashina yao ya kwamba huko mahali walipo watambue yeye ardhi pembe zote nne na mji wake na paa yake imepokea neno la Mungu.
Ndiyo. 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 Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo na ardhi hii tunaiambia nayo, ardhi hii nayo tunaiambia kwamba ardhi hii inatakiwa kuanza kubarikiwa, inatakiwa kuanza kusikia, inatakiwa kumheshimu anayekaa hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Ardhi hii kama ililaaniwa, aliyeuza laana imetenguliwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama palikuwa na majini, kama palikuwa na maagano, kama palikuwa na mauti, kama palikuwa na vifo, kama palikuwa na kutokuzalisha, leo ardhi hii inatakiwa kuanza kuzalisha, maana inatakiwa kusikia neno lililotoka mbinguni.
Amina. Ndiyo. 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 Amina. Amina.
Hii ni amri kutoka mbinguni.
Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Ardhi hii kama iliwekewa maneno ya kwamba itatunza misukule, italea majini, kuanzia leo majini hayatakuwepo hapa, wala hayana milango tena, misukula haina milango tena, kuzimu hawatatembelea tena.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 6. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 6.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Makuhani wakalileta sanduku la Bwana, sanduku la agano la Bwana hata mahali pake katika chumba cha ndani cha ile nyumba patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi. Kwa maana na makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku.
Ndiyo. Ndiyo.
Makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Anasema makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana mpaka mahali pale papatakatifu papatakatifu. Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Anasema chini ya kile chumba cha asili. Amina, amina.
Amina.
Katika maisha haya tunayoishi
Ndiyo.
ya ubinadamu, hauwezi kufahamu kama mahali ulikojenga kuna nyumba nyingine. Hauwezi kufahamu
Ndiyo.
kama mahali ulikojenga kuna mlango wa adui.
Ndiyo.
Hauwezi kufahamu mahali ulikojenga unaingia na kulala kama kuna mlango wa kuingia kuzimu.
Ndiyo.
Huwezi fahamu,
Kweli.
maana macho yetu ya nyama hayaoni mambo ya roho. Amina.
Amina.
Hayaoni nini?
Mambo ya roho.
Yanaona mambo ya mwili. Alafu mambo ya roho yana nguvu kuliko mambo ya mwili.
Ndiyo.
Sijui mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Ndiyo.
Mnanielewa?
Ndiyo.
Ukienda himo ukasema kuhani, kila mmoja atakwambia pita hapa hivi. Lakini wakati naitwa kuhani hakuna mtu alikuwepo.
Ndiyo.
Sijui mnanielewa?
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Hakuna aliyekuwepo. Niliitwa kuhani kiroho.
Ndiyo.
Lakini baada ya lile neno kulisikia, kujua jina langu naitwa kuhani, watu wengine wote walifahamu huyu ni kuhani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni nini kilitendeka? Lile neno lilitamkwa katika roho, likaja katika mwili, likaanza kazi katika mwili na likadumu katika mwili.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Jambo la kiroho ni zito na ni jepesi.
Ndiyo.
Jambo la kiroho ni jepesi unapoamua kumkabidhi yule aonaye rohoni.
Ndiyo.
Sijui mnanielewa?
Amina.
Kwa maana anayeona rohoni ni Yesu mwenyewe.
Ndiyo.
Angalia makuhani walipopeleka sanduku, walipolifikisha patakatifu pa patakatifu, wakaliweka juu katika chumba cha ndani cha siri.
Ndiyo.
Makerubi wakashuka wakalifunika na mbawa zao.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wakalifunika na mbawa zao.
Ndiyo.
Manake wakazingira mazingira yale, wakatengeneza wigo mpya. Makerubi wenyewe wale malaika wanaokaa kwenye kiti cha enzi wazungukao usiku na mchana mbele za Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Maandiko ndo yananiambia hivi.
Amina.
Na leo malaika hao tunao hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mnanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Malaika wale tunao
hapa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Naona tuko wachache hivi, lakini wanaopigana ili sanduku la agano lisitembee hakika ni watu wakubwa, wana mali, matajiri, watu wakubwa sana.
Kweli. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wanapigana sanduku la agano watu wasilielewe. Huyu kuhani alichokianzisha hapana. Kanisa imo, wakati tukiwa imo, kufungwa.
Ndiyo.
Sababu kubwa ni kwamba niliandika kipeperushi cha sanduku la agano. Yaani vingine vyote ni umbea tu ulipita, lakini kufungwa ni kwa sababu niliandika kipeperushi cha sanduku la agano. Wakaniambia umeambiwa na nani? Amina, amina.
Amina.
Kuandika sanduku la agano, wewe unataka tena kuua watu? Nikamwambia mniambie mahali ambapo sanduku la agano liliua. Kama liliua, liliua Mafilisti, liliua mungu wa Dagoni.
Ndiyo.
Je, nyinyi mna miungu ya Dagoni?
Hapana.
Kama mna miungu ya Dagoni, hiki kipeperushi kinawahusu. Kama hamna, basi hakiwahusu.
Ndiyo.
Mwongeze tena Yesu makofi. Wanaoshindana majira haya, neno hili msielielewe, neno hili wasilipokee, neno hili lisiendelee, neno hili tuone ni zito.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni watu wakubwa, wana magari, wana majumba, wana magorofa. Amina, amina.
Amina.
Linahubiriwa hapa Msufini kijijini, lakini wanaoshindana hawako hata Msufini, hawajawahi fika na mguu. Mwongeze tena Yesu makofi.
Lakini acha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yesu alivyo wa ajabu, kaishafunua siri zao.
Amina. Amina.
Wameshanaswa, wameshakamatwa, nguvu zao tumeshazitia mfukoni, macho yao tumeshayatia mfukoni, mbawa zao tumeshatia mfukoni, mamlaka zao tumetia mfukoni.
Amina. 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 Amina.
Sanduku litatembea.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sanduku la agano litatembea, litafanya kazi yake, litafungua wafungwa, litafungua walioonewa, litafufua wafu, litaleta uhai katika maisha ya binadamu.
Amina. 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 Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Nani kama Yesu?
Hakuna.
Amina.
Amina.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema.